Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna hii video nyingine tena hapa Hamisa bwana akaweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee. Hamisa bwana, kama nilivyokuambia kwamba siku ya jana bwana alipata ubalozi kwa hawa jamaa ambao wanajihusisha na mambo ya mavazi. Wamejikita sana katika mavazi ya vitenge. Kwa hivyo Hamisa bwana akapata ubalozi kule, kuwa ambasada wao, na hivi ndivyo ambavyo alikuwa amevaa siku ya jana. Sasa hapa kiukweli watu wengi wanampongeza na wanamwambia Hamisa bwana, katika swala zima la kuvaa wewe huna mpinzani dada la dada. Katika kuvaa wewe huna mpinzani, watu wajifunze kutoka kwako kwa sababu umewacha mbali sana. Huyu hapa anasema East African Queen, nakupenda sana my daughter, mimi wa jina mama yako. Huyu akasema kwamba huyu dada hekima yake ndio inamnyanyua. Anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema da jamani, nampenda sana Hamisa. Katika swala zima la kuvaa Hamisa huna mshindani. Uzuri wa Hamisa ni mrembo na hana maneno mengi, anapiga kazi. Anasema kwamba endelea kuonesha kwamba wanawake wanaweza. Huyu akasema pia kwamba ni mwendo wa madili tu mpaka haters wachanganyikiwe. Huyu akaja akasema kwamba jamani, nauza vitu vikali kwa bei mseleko, okay? Kwa sababu kwamba balozi wa Tanzania Hamisa Mobeto ni mrembo sana. Mungu akuweke wewe na watoto wako inshallah. Pambana na Mungu atakusaidia zaidi na zaidi, na kile unachomuomba atakubariki. Nakupenda sana na kukubali sana dadangu Hamisa Mobeto, unani inspire sana. Hamisa, wewe ni mwanamke wa kuigwa kipenzi changu. God bless you and your steps always. Anasema we love you so much Mobeto. Baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu yako Mrs. Aziz Ki. Watakuroga mwaka huu Hamisa. Huyu akasema kwamba Hamisa ni mmoja tu, hongera sana mashallah. Huyu akasema kwamba where is her husband now? Huyu akasema kwamba nina kitenge ila basi. Kwa sababu kwamba nataka kuwa kama wewe dada Hamisa. Ni mwendo wa kubaluza tu. Timu ya Hamisa Mobeto. Big up sana Mama Dylan, unapambana sana na kukubali sana. Yakasema kwamba go baby go go, you deserve it, you deserve more than that. Anasema kwamba I'm so happy for you. Endelea kubarikiwa. Dada mimi nakupenda sana maana we ni mpambanaji. Hivi dada wewe nakupendeza bado ugomvi wenu unaendelea? Kwa sababu kwamba sijutii kuwa timu Hamisa. Wanawake wote woe. You are blessed and favored Miss mashallah. Kasa karembo ketu jamani, kila nguo kinakaa. Fanya umzalia Aziz Ki katoto. Mungu azidi kukubariki. Natamani kupata kitenge kama hicho kiboko kabisa. Ukweli ni kwamba wewe ni wa kipekee sana katika hili taifa. Dada anavaa huyu, du bongo hakuna kama yeye. Yakasa pia kwamba huyu ndo maana halisi ya subira huvuta heri. Kamua anasema kwamba kamua Mobeto. Mashallah, mashallah. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, vinapatikana wapi jamani? Akawamtagi hapa Hamisa. Vitenge vizuri sana. Hamisa na maana halisi ya mwanamke na kama maua na pambo ndani. Hamisa maana halisi ya mwanamke na kama maua na pambo ndani. Yakasema pia kwamba hawajakosea kufanya uchaguzi, balozi kanyoka. Pendeza sana. Kwa sababu kwamba see what God can do. Pendeza sana sister. Waka sana from zero to hero. That's why I love you so much my sweetheart Hamisa. Baruza sana bwana. Mashallah, Mungu akulinde usiku na mchana, hongera sana. Pendeza sana dadangu, wewe ni mrembo sana na kuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukutunza kwa ajili yetu. My Lord Modo. Penda sana mashallah Queen, hongera sana Hamisa. We mrembo wewe ni mmoja wa warembo wazuri kweli kweli tuliobarikiwa nao kwa nao hapa Tanzania, kipenzi changu Hamisa. Mungu azidi kukuinua zaidi na ya hapo. Anasema kwamba hilo ni lile walivyokuaibisha, lakini Mungu ameona kuinue kwa viwango vingine. Huyu akaja akasema pia kwamba najifunza mengi sana kutoka kwako, Mungu awe nawe. Heshima yako mama, you are true my role model. Siwezi kunyima kopa kwa yote unayoyafanya. Na DP utakaa siku zote. So hapa anampenda kweli kweli Hamisa. Sasa kwamba toka nianze kumshabikia Hamisa naona nuru mbele yangu. Kwa sababu kwamba hujawahi Kwamba hujawahi kurespond comment yangu Hamisa wangu. Yakasa pia kwamba another blessing, anasema the most endorsed female brand in East Africa. Anasema still winning, alafu akaweka emoji ya moto na 100%. Huyu ni Dr. Ulimwengu by the way. Hamisa akamwambia meneja, alafu akanyosha mikono juu. Yakasema kwamba natamani ujumbe wangu pia kufikie. Huyu akaja akasema kwamba mwanamke huyo, huyu ni makorokocho. Hamisa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba mama mtu. Huyu akaja akasema pia kwamba anajua kutupa amani sana Hamisa, kwa sababu kwamba huwezi fanya chochote, huwezi fanya yote hayo na ni kunyime like. So huyu hapa anamwambia Hamisa kwamba huwezi fanya yote hayo alafu ni kunyime hata like. Hamisa akaja akamjibu kwa kumwambia eti jamani. Huyu akasema kwamba nakupenda sana Hamisa. Huyu akaja akasema Hamisa nataka kitenge. Kwa sababu kwamba my beautiful queen. Hamisa akamwambia kwamba my beautiful baby thank you. Huyu akaja akasema nakupenda sana sister. Kwa sababu kwamba mama fancy rest bura huyo. Hamisa akaja akamjibu kwa kumwambia sister, kaweka emoji ya kopa na moto. Huyu akaja akasema kwamba queen. Hamisa akamwambia kuzo. Huyu akaja akasema kwamba boss kama boss. Hamisa akamwambia moto. Kwa sababu kwamba nakusubiri kazi nzuri ulio tuahidi boss. Huyu akaja akasema kwamba Riyama Ali akaja akaweka emoji ya love na moto. Hamisa akaja akaandika my love, akaweka emoji ya moto. Director John akasema kwamba balozi mrembo kuliko wote. Hamisa akamwambia mam. Juliet Ibrahim akaja akaweka emoji ya makopa. Hamisa akamwekea emoji ya love. Kwa sababu kwamba superstar. Hamisa akamwambia mua. Huyu akaja akasema kwamba najiita la videos kwa emoji ya moto. Hamisa akamwambia love you so much. Kwa sababu kwamba blessings on blessings, yani mimi nakupendaga suwe dada walai. Anasema kwamba Allah akutangulie katika kila jambo. Huyu hapa akaja akasema kwamba wewe. Huyu akaja akasema meneja ni ajiri. Huyu akasema kwamba hongera sana. Huyu akasema kwamba mashallah dadangu kipenzi. Huyu dada yeye yupogo busy tu na issue zake mashallah. Huyu akaja akasema kwamba dada Hamisa jamani, mimi nakupenda sana, najifunza vitu vingi sana kupitia wewe, nakupenda mno. Yakasema kwamba I'm happy for your steps every day. Huyu akaja akasema kwamba smart and intelligence girl. Huyu akasema pia kwamba kipenzi chetu mambo ni moto. Tunakupenda sana dada, role model wangu wa muda wote. Mrembo Hamisa Mobetto nilimuona Sabasaba nikatamani nimuone hata kila siku. Huyu akaja akasema go mama go. Mimi nakupenda sana Hamisa mpaka nakufa.